Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku Wakenya wakiendelea kuzungumzia siasa za hapo mbeleni za mwaka 2027, wengi wakijiuliza maswali kwamba ni nani ambaye atamuondoa Rais William Ruto mamlakani, na ambapo sasa kuna viongozi wengi ambao wameweza kujitokeza kuhakikisha kwamba wanawania kiti hicho, ambapo tumeweza kushuhudia yule ambaye ni seneta wa Busia, namzungumzia wakili Okiya Omtatah, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa lengo lake ni kuwania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo tayari ameweza kubuni kamati maalum ambayo itakuwa inapanga mikakati ya kuhakikisha kwamba anapata kura ifikiapo mwaka 2027, na ambapo Wakenya wengi wanajiuliza maswali chungu nzima tu, je, wakili Okiya Omtatah ako na uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani? Ambapo wengi wa Wakenya na vilevile wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Okiya Omtatah anahitaji kuweza kufanya mambo mengi sana ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ambapo tunajua vizuri kwamba ili kumwondoa Ruto lazima ukuwe na umaarufu sana katika taifa letu la Kenya, na pia uwe na hela chungu nzima ambazo zitaweza kusaidia wakati wa kampeni, na ambapo wengi wa Kenya wanajiuliza endapo Okiya Omtatah kama atakuwa na pesa za kutosha za kufanya kampeni na pia kama anajulikana Kenya mzima, ambapo tunajua vizuri kwamba Okiya Omtatah amekuwa mojawapo ya mawakili ambao wamekuwa wakitetea haki za Wakenya na ambapo wamekuwa wakielekea mahakamani kuweza kupinga miswada ya Rais William Ruto. Lakini kwa maoni yako tunafikiria kwamba Okiya Omtatah ametosha kuongoza taifa la Kenya ama mambo bado?